Usisha.
Asante. Naona zoezi linaloendelea ni la ujenzi wa mahali ambapo wachungaji watakuwa wakiendelea kupata upepo mwanana hapa katika kambi hili la Songwe.
Netupanga umu. Oi.
Sasa sikiliza fundi, wewe unayejenga hapa, maeneo ni mahususi sana kwa wachungaji, yani tunamaanisha watumishi wa Mungu. Ya, sasa slope ya hapa haitakiwi kuwa na mteremko mkali sana. Inatakiwa huku viti hizi nguzo za huku ziwe ndefu na za huku ziwe fupi, kiasi kwamba ule ulalo usio mkali sana. Sawa sawa, mmenielewa eh?
Punguza kidogo.
Mnadhani pale mmetengeneza vizuri. Na eneo tunaloliona mkono wangu wa kushoto ni eneo ambalo ndugu mtangazaji Mr. Mwashinga, ni eneo ambalo mkurugenzi wa idara ya vijana Union ya Kusini Pastor Dizombe atakuwa akipumzikia mahali fulani ambako unaona Master Guide mafunzoni wanaendelea kufanya usafi. Na mkono wangu wa kulia ambako naona vijana wangu wamekwisha kufanya vizuri ni eneo ambalo wachungaji wetu wanaopatikana katika ziwa Tanganyika. Mahali hapa ni mahali ambapo wanapata chai na chakula cha mchana pamoja na usiku. Lakini ukiangalia mbele yangu huku ni makazi au matenti ambayo wanatumia watumishi wa Mungu, ikiwa ni pamoja na tenti la mkurugenzi wa idara ya vijana katika ziwa Tanganyika, Mchungaji Pastor Kahigiro. Tenti lake liko mahali fulani hapa ya. Na mahali pengine pote tunapoona, haya ni mandhari madogo kati ya yaliyo mengi ambapo maeneo ya kambi yanakofanyikia. Baadaye mchana usikose na endelea kufuatilia katika channel yetu ya Umilele TV. Karibu sana uendelee kuona maisha mazuri yanayoendelea katika kambi hili la Songwe. Bwana akubariki.